Nizungumze kuhusu upatikanaji wa dawa. Kulikuwepo changamoto mwanzoni mwa mwaka wa fedha huu ulioanza mwezi Julai. Changamoto hizo tumezitatua kwa haraka. Hali ya upatikanaji wa dawa ni nzuri sana kwa sasa hivi, na niseme kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi huu ambao ni wa kwanza, tutakuwa tuna dawa karibia asilimia 86 mpaka 90. Kwa hiyo zitakuwepo dawa zote muhimu zaidi. Labda niseme kwamba tuna dawa aina 800, na lakini dawa ambazo zinahitajika sana sana ziko 135. Zile ndio zile ambazo zikikosekana kwenye vituo vya afya unasikia watu wanasema hakuna dawa. Kwa hilo nitaka niliweke wazi na tunalitekeleza na tunahakikisha kwamba ikifika mwezi wa tatu zile 135 hazitakaa ziishe ndani ya bohari ya dawa. Kwa hiyo mtu atakayekosa dawa basi itakuwa ni aidha hana fedha au ameshindwa kuagiza kwenye bohari ya dawa. Labda niseme kwamba sisi dawa hizi hatuzipeleki mpaka mtu ameomba. Yaani tunaweza tukawa nazo sisi, kituo cha afya kisiwe na hizo dawa, kwa sababu tunatumia system au mfumo unaoitwa kwa Kiingereza unaitwa pull system. Yaani mtu anaomba kiasi anapewa. Hatutumii push. Yaani dawa haziji pale, zikifika tu kwangu mimi nasema Mwananyamala, Temeke, Rombo, Kyela. Kwa hiyo ndio tunavyofanya. Haiendi hivyo. Anaomba na kiasi anachohitaji na fedha yake alionayo kwenye account. Utaratibu wetu ni kwamba fedha zikitoka hazina zinaingia kwetu MSD. Zikitoka MSD, kila kituo cha afya, viko vituo vya afya 5642 vituo vya kutolea huduma za afya, ikiwemo mahospitali ya rufaa, mahospitali ya taifa Muhimbili, hospitali za mikoa za rufaa, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati. Vyote jumla ni 5642. Kila kituo nilivyovitaja hivyo vina account kwetu, na kila kituo kina fedha kama ilivyo benki au kama ilivyo airtime kwenye simu. Kwa hiyo hela zikiisha, basi inabidi uchukue hela yako wewe mwenyewe. Kama wewe labda chombo chako cha habari kinakupatia fedha shilingi 100,000, ukitumia 100,000 na 20,000 unatoa kwako, si ndio? Ndio system ilivyo, hata sisi ndio tunafanya. Kama taasisi tunajaribu kupunguza kuagiza dawa kutoka nje. Tunashiriki kwa utaratibu wa serikali unaitwa public private partnership, kwa Kiswahili chake ni watu binafsi pamoja na sekta ya umma kuanzisha viwanda. Tuko kwenye mchakato huo, lakini vile vile kuna watu wengi sasa hivi pamoja na serikali yenyewe katika utaratibu wa kufungua viwanda vingi vya dawa. Kwa hiyo sisi kama MSD tunashirikiana nao kwa kuwapa mahitaji na kuwaeleza kwamba mtu akitaka kufungua kiwanda anahitaji kujua, je, mnanunua kiasi gani kwa mwaka? Maana sisi ndio mnunuaji mkuu. Soko likoje? Sisi wenyewe tunaendelea kwa maana ya ubia huo wa watu binafsi. Zabuni imeshatangazwa, tumeshampata mshauri mwelekezi ambaye sasa tutashirikiana naye. Tunadhani kiwanda tutaweza tumepata eneo Kibaha, na eneo hilo litatusaidia kuweza anayekuja mwekezaji. Sasa tukishatangaza ile zabuni, sasa mwekezaji tunamwambia jamani, sisi tunatoa vitu viwili. Tunatoa ardhi kama serikali, lakini vile vile tunatoa soko tukiwa kwenye ubia basi. Lakini tutakupa sharti moja ambalo ni rahisi. Lazima dawa zako au vifaa vyako viwe vyenye ubora. Full stop. Tumemaliza biashara. Lakini wewe ukiuza, kwa sababu na sisi tunaingia ubia, lazima na sisi tupate kama serikali.